Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ni wenyeji Simba Sports Club wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africa. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo wa kuwania kuchukua alama tatu muhimu. Nani hasa kuzibeba hizi alama baada ya kusamatika mchezo huu? Dakika 90 zitaamua, lakini pia tumeona mabadiliko makubwa kwa vikosi vyote viwili vinavyoanza, kikosi cha Simba kukiwa na mabadiliko mengi, lakini pia Dar es Salaam Young Africa nao wakifanya mabadiliko katika kikosi chao kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huu mkubwa dabi ya Kariakoo. Ikumbukwe Simba amechapika kwenye michezo yote miwili, mchezo wa mzunguko wa kwanza akifungwa bao 5-1, ilikuwa Novemba 5 mwaka jana, ambapo alipoteza mchezo kwa mabao mengi, mabao 5-1, lakini pia raundi ya pili akachapika tena kwa bao 2-1, bao pekee la kufutia machozi likifungwa na Fredi Michael Koblam ambaye hayupo kikosini kwa sasa, ambaye sio miongoni mwa wachezaji ambao wanakitumikia kikosi hiki kwa msimu huu 2024 2025. Hivyo Simba wamefanya usajili na uwekezaji mkubwa, usajili wa wachezaji wakubwa barani Afrika, ambapo kikosi kimeimarika kwa kiasi kikubwa, lakini pia kimekuwa kikifanya vema katika michezo iliyopita Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini pia upande wa pili Dar es Salaam Young Africa wao wameendeleza makali yao waliokuwa nayo msimu uliopita, hivyo wameongeza nyota wengine, Prince Mpumelelo Dube akiwa miongoni mwa wachezaji walioongezeka, lakini pia na Baleke naye akiwa ameongezeka kikosini hapo, lakini pia na maingizo mengine mapya kama Shadrack Boka, beki wa kushoto ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia ni beki ambaye amefanya vema katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo dabi huwa aina mwenyewe, dabi ni dabi, dabi huwa ina pressure kubwa na timu zote mbili zikiwa kwenye pressure, basi nani hasa anaenda kuchukua alama tatu muhimu na kuweza kuendeleza kuzikusanya zile alama za michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ni Yanga au ni Simba? Je, karata yako unampa nani? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia nani hasa unaona ataenda kuchukua alama tatu muhimu, lakini sio kuchukua tu alama bali ni kufunga mabao mengi katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, ni Simba au ni Dar es Salaam Young Africans? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na updates zote za kimichezo. Kubwa zaidi ni mchezo huu muhimu wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote.